Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo kongamano la Azimio la Umoja umeweza kukutana na chama cha Jubilee binafsi. Siku ya leo kiongozi wa upinzani nchini Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutangaza kuwa vuguvugu lake la kisiasa la Azimio la Umoja litafanya mikutano ya hadhara katika kaunti ya Kisii, Kisumu, Mombasa katika siku zijazo. Mikutano hii inatarajiwa kuvutia umati mkubwa wa watu, ukiashiria umaarufu ambao kongamano hilo la Azimio la Umoja umeweza kuweka katika taifa hili la Kenya. Naam, kulingana na ripoti ambazo zimeweza kuchapishwa na mrengo Azimio la Umoja ni ya kwamba mkutano wa kwanza unatarajiwa kufanyika kesho Ijumaa tarehe 17 Februari mwaka huu katika kaunti ya Kisii kama walivyokuwa wameweza kufahamisha wafuasi wa mrengo wa Azimio hapo awali. Na hii ni hatua kubwa ya kimikakati ambayo Azimio la Umoja wameweza kuweka, kwani Kisii inaaminika na kufahamika kuwa na idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja. Mkutano wa pili utafanyika mjini Kisumu tarehe 18 Februari, ukifuatiwa na mkutano wa hadhara mjini Mombasa tarehe 26 Februari. Kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akikusanya wafuasi wake kote nchini. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kufahamisha Wakenya ya kwamba ako na lengo la kufichua siri ambazo zinazoendelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Sote tunafahamu ya kwamba kutokana na uongozi wa Kenya Kwanza, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuupinga. Sote tunafahamu ya kwamba katika uchaguzi mkuu uliokamilika nchini Kenya hivi majuzi, Raila Odinga alikuwa na mpinzani wake mkuu ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu tarehe hizi ambazo zimeweza kuwekwa wazi kuhusu mikutano ambayo mrengo wa Azimio la Umoja unaopanga kutekeleza katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.